Door of Hope ni shirika lisilokuwa la kiserikali kama mashirika mengine hapa nchini, lakini lilianzishwa mwaka 2017 na nia yake kubwa ilikuwa ni utetezi wa haki za binadamu na hasa haki za wanawake, haki za masuala ya vijana, lakini eneo jingine ni haki za binadamu zinazolenga kuangalia masuala ya huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu. Yaani tunafanya utetezi wa uboreshaji wa huduma za jamii ambazo ni haki za binadamu kama afya, elimu na maji hapa nchini. Lakini eneo kubwa zaidi la wanawake tunaangalia vikwazo na changamoto ambazo zinaweza zikakwamisha wanawake, tunavyoangalia namna ambavyo wanawake wanaweza kuingia kwenye usawa na kushiriki kwenye fursa sawa na wanaume, tukabaini kikwazo kikubwa zaidi ambacho ni rushwa ya ngono ambayo inawakwamisha, imewafunga wanawake minyororo tunavyopambana kuwaweka sawa na wanaume kwenye fursa, lakini kuna kikwazo kidogo hicho cha rushwa ya ngono kinawakwamisha.
Naam, shirika hili makao makuu yake yako wapi, lakini kwa sasa ni miradi mingapi ambayo mnaitekeleza Tanzania nzima?
Asante sana. Tuko makao yetu makuu yako Mtwara, ingawa tumekuwa tukifanya shughuli zetu kwenye halmashauri 11 hapa nchini na tuko kwenye mikoa 7. Mojawapo ni Mtwara, eneo jingine huko Tandahimba, Liwale, sehemu nyingine ni Lindi mjini, Kibondo, eneo la Bukoba vijijini pamoja na Misenyi.